I'm talking about my town. I'm talking about my town. I'm talking about my town, my town, my town. Mombasa.
Karibuni tena kwenye chaneli yangu. Leo tutawaletea mapishi ya mkate. Mkate wenyewe tutautengeneza design ya samaki, kisha ndani tutaweka nyama. So tutaanza na mahitaji ya nyama ya ndani. Tutahitaji nyama ya kima na cheese ambayo tumeigrate, na tutahitaji garam masala na masala kidogo. Masala haya huwa hayawashi, na chumvi na pilipili manga na kitunguu ambacho tumekislice ndogo ndogo, pilipili boga na dania. Mwanzo tutaweka nyama yetu kwenye sufuria kisha tuikaushe, lakini hata kabla haijakauka vizuri tutaweka mahitaji yetu yote humo ndani. Mimi hupenda kuweka vitunguu mwanzo ili vitunguu vyote vipate kulainika visiwe maji maji wakati tutakapoweka kwenye mkate. So tutaweka vitunguu na pilipili boga na dania, kisha tutie masala, garam masala, chumvi kidogo na pilipili manga. Tutaacha mchanganyiko wetu mpaka uive. Nyama yetu tayari ishakauka vizuri, so tutaitoa tuitie kwenye dishi iweze kukauka ama radha iweze kupoa. So tutaiwacha ipoe. Ikipoa vizuri tutaweza kuweka cheese hapa ndani. Nyama yetu tayari ishapoa, so tutanyunyiza cheese zote hapo ndani, alafu tutaichanganya. Sasa tutatengeza mkate, alafu kisha tutaonesha namna ya kutengeneza shape ya samaki. So hii tutaifinika tuiweke pembeni, na hapa tuna mahitaji yetu ya mkate. So tutahitaji unga wa ngano na bata, tunaweza kutumia Blue Band, sukari. Hii sukari imepata vijiko 4, vijiko size hii 8, sorry, na chumvi kidogo, kijiko kidogo, maziwa, maziwa fresh, na yai moja na hamira. So tutaanza kuitia hamira yetu maji. Kisha tutatengeneza duara katika unga, alafu tutie ingredients zetu zote. So tutaanza kutia sukari na chumvi, kisha tutie hiyo yai letu na Blue Band.
Kisha tutie na hamira. Mi hamira yangu kidogo ilikuwa nzito, nikaiongeza maziwa. Kisha tunyunyize na maziwa. Maziwa tutatia kidogo kidogo, hatutaki unga wetu utote. So tutachanganya kila kitu mpaka kichanganyike, hususan sukari tutaichanganya mpaka sukari ipotee. Sukari ikishapotea, tutachanganya unga wote, kisha tuukande unga mpaka ushikane vizuri. Unga wetu tayari umekandika vizuri hunu. So tutaukatakata vidonge, tutaka tu vidonge vidogo vidogo. So tutaukata unga wote, kisha tuviviringe viringe viwe circle ama round. Viduara vyetu tayari. So tutaanza kusukuma unga, tutausukuma kiurefu urefu, yani isiwe round, perfect round kama vile chapati, itakuwa ndefu.
Ile hiyo hiyo mwenyewe huyo
Kisha tutakata.
star tena actor.
Kisu kimenianguka hapo. Kisha tutatia mchanganyiko wetu wa nyama na cheese, tutakunja vizuri, ndipo tuusonge kwa makini.
Kila kitu imetengenezwa ndani ya box.
Samaki wetu tayari, kisha tutamkata hapa iwe kama mdomo, alafu tupange kwenye pani yako. Nimetia mafuta na unga, kisha tutapanga. So tutaendelea hivyo hivyo, tutatengeneza hivyo hivyo mpaka tufanye zote hizi tuzimalize. Hapa samaki zetu viko tayari hapa. Although nimefanya vingi, pengine viko kwenye sufuria, lakini nitaonesha hivi tu. So tutaviweka kidogo, alafu tufinike. So tutapiga yai, kisha tupake pake juu. Ili yai linasaidia mikate yetu iwe glossy glossy, ama iweze kung'ara, yani isionekane mikavu. So tutapaka kwenye zote, kisha tuoke na makaa. Moto wangu tayari huu. Kwenye samaki tutatia karafuu. Hizi karafuu zitatumika kama macho ya samaki. Tete hiyo kidogo nirukie. Pishi mwoga wa moto. Waweza kutia karafuu ama ukatia pilipili manga, lakini mimi napendelea karafuu kwa sababu inaingia vizuri. So sasa hapa tayari tutafinika na makaa. Kama nilivyosema, kama una oven hapa sasa ndo utatia katika oven lako. So nilikuwa nimeweka makaa hapa kwa dakika 5. Mikate yetu tayari. So tutaitoa, tuiache ipoe kidogo, kisha tuitoetoe. So ziko tayari, tutazitoast kidogo ili ziwe rahisi kutoka.
Ruto watu wanaanza kumpiga vita. Sasa huyu ataingia wapi? Huyu haingii. Huyu akiingia atakuwa nchi.
So utaziona laini kweli, na chini pia zimeiva vizuri.
Itakuwa watu mbaya.
So tutazitoa zote, tutazitoa polepole maanake ni laini. Zimeiva vizuri, tutazikata ndani tuone ndani pia nazo zimeiva vizuri. Mikate yetu tayari, tayari kuliwa sasa. Tutaiserve, tuiweke juu ya meza. Karibuni tena.